Wodi ya watoto asilimia kama 70. Mimi nafanya kazi idara ya upasuaji. Ukija kwenye sehemu ya upasuaji, hali kadhalika hivyo. Wagonjwa wengi ukiachilia mbali wale wanaopata ajali wanatoka Pemba. Hii outreach program kwa bahati nzuri sana sisi wengine tumeirithi kwa madaktari tuliowakuta tangu enzi za kina Dr. Jidawi. Ilikuwa ni programu nzuri, ni programu ya kizalendo, hatukuwa tukilazimishwa, ilikuwa wenyewe tunajiorganize, tunakwenda Makunduchi, tunakwenda Kivunge kwa hapa Unguja. Malipo hayakuwa kitu ambacho cha kuappreciate, lakini hatukujali hata kidogo, kwa sababu tulikuwa as a young doctors by that time tunapata experience, tunakwenda na madaktari hao niliwataja kina Dr. Jidawi wanapata kutufundisha. Wagonjwa wanaotoka Makunduchi ambao ni kusini, ambao sio wengi ki statistics kwa hapa Unguja, wagonjwa wengi wako Kivunge kaskazini. Kwa hiyo ilikuwa tunakwenda pengine katika wiki mbili mara moja Makunduchi, lakini kaskazini mara moja kwa wiki, na wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo tukiwafata wagonjwa kule waliko, madaktari bingwa na juniors doctor, tunakwenda as a team pamoja na wauguzi na madaktari wa nusu kaputi. Tukienda Kivunge tunaenda asubuhi, tunarudi jioni, tunapata kuwafanyia operation wagonjwa wengi. Junior doctors ambao wamekuwa wanafanya kazi kule, kwa wale ambao wenye interest, kwa sababu kwenye kufanya kazi ni interest ya mtu vile vile, wanapata kujifunza, wanapata kuona namna gani zile huduma au yale maradhi yanakuwa diagnosed na vipi yanakuwa manage. Kwa hiyo hii vile vile ni faida hasa sasa hivi kwa vile tunafanya internship hapa kwa Unguja. Madaktari wakishamaliza internship ni wachache ambao wanabaki Mnazi Mmoja, wengi wao wanapelekwa Pemba, Kivunge, Makunduchi. Lakini huyu ni junior doctor, tukumbuke kwamba akiwa anafanya kazi kule, imetajwa idadi hapa, hata wakiwa 30, hata wakiwa 30 au junior doctors, kama yuko Kivunge, Makunduchi, Pemba, hawezi akajenga uzoefu kwa sababu hapati mtu wa kumsimamia, hapati mtu wa kumwongoza. Tunapokuwa tunaenda hata kama ni wiki mara moja, wanapata on job trainings. Mwenye interest atajifunza zaidi. Sasa hii itasaidia proper management ambayo vile vile itapunguza hizo kesi ambazo zitakuwa zinapelekwa kwenye mabaraza ya madaktari kwamba daktari amefanya malpractice na vitu vingine. Wale ambao wako kule tukumbuke hawana usimamizi. Kwa hiyo outreach program tulitilia mkazo sana katika ngazi ambayo tumeimiss ni ngazi ya kukutana na rais tu. Kwa hiyo tuliposikia ujio wako unakuja tumeshukuru sana, kwa sababu personal by that time ilikuwa ni head department wa surgery, tuliandika mpaka budget. Tulikwenda kwa katibu mkuu tukamweleza hii program namna gani itakuwa ina manufaa, lakini hakuna kilichoendelea. Tukaenda kwa waziri vile vile hakuna chochote kilichotokezea. Kwa hiyo unakuta kwamba hii kasi ya kufanya kazi ambayo imekuja sasa hivi, sisi wengine tumeianza zamani sana, lakini hakuna alokuwa akitusupport. Kila unapoleta wazo jipya la kufanya ili kuhudumia jamii, wengine walikuwa hawafahamu au walikuwa na sababu binafsi. Tulisema tuko tayari twende Pemba. Madaktari wangapi hapa mwambie nenda Pemba ambaye atakwenda bila kinyongo? Ni wengi. Sisi tulikuwa tayari, tulisema idara ya upasuaji tupo wengi, kwa hiyo tunaweza tukajigawa, wengine tukawa tunaenda Pemba tunafanya camp, tunakaa wiki moja au kama siku 5 tunafanya procedure kule ambayo itapunguza mzigo kwa wale wagonjwa ambao wanatoka kule wanalazimika kuja hapa Unguja, au wengine huwa wanakwenda nje ya Zanzibar. Kwa hiyo inakuwa kwa kiasi fulani vile vile kupunguza umaskini. Umemfuata mgonjwa kule aliko, umemhudumia, jamaa zake hawakuwa na haja ya kuja kumkagua huku, anatibiwa kule kule nyumbani, na congestion na Mnazi Mmoja vile vile unaipunguza. Vijana as a team ambao tunatoka nayo hapa Mnazi Mmoja kwenda huko outreach, iwe Pemba, Kivunge, Makunduchi, wanapata kujifunza kwa wao vile vile na waunganisha na jamii nyingine. Kuna watu hapo hawakujui Makunduchi, kuna watu hapo hawakujui Pemba. Kwa hiyo ukimpeleka kule kikazi vile vile kwa yeye ni kujifunza mengi, ikiwemo na culture ya watu na huo upendo ambao tunauzungumza sasa hivi. Ikiwa mfanyakazi wa Unguja yuko Unguja tu na kule Pemba ziko hospitali, ambapo kwa bahati nzuri sana mimi ni daktari, nimekaa Pemba miaka 5 na nusu, nimefanya kazi kule upasuaji miaka 5 na nusu. Hapa sidhani kama kuna daktari specialist ambaye amewahi kufanya kazi Pemba kwa muda huo.
Nimekaa kule mazingira ya Pemba, hakuna yote ambaye mimi atanieleza kitu, najua A to Z. Kwa hiyo hii program tulizungumza zamani, lakini hatukupata sapoti ya namna yoyote. Nimekaa Pemba, nilikuwa nafanya kazi kipindi hicho, wale madaktari nilikuwa sifahamu. Mimi nilikuwa mshahara wangu afadhali, lakini wao ni mdogo mno. Kumbe hata call allowance walikuwa hawalipwi. Sijui sasa hivi. Kwa sababu Pemba hakuna call allowance, na hii ni nchi moja, na hizi sheria zina apply kote kote. Niliwahi kuwatetea kupitia hizi FM radio, by the time ilikuwa Zenji FM, walikuwa wanakuja wananihoji mara nyingi, ilikuwa nasema, lakini bila shaka tunayaelewa. Kuna kipindi ilikuwa ukisema wengine wanakuwa wanakasirika, hawafurahi. Kwa hiyo niliwafungua kwamba haiwezekani mimi as a surgeon nafanya operation, natoka hospitali saa 12 jioni, nafika nyumbani, alafu yule anesthetist, daktari wa nusu kaputi, kumbe aliitwa tena usiku ende akafanye kazi. Kuna mzazi kesi kama hizo, unamuuliza unalipwa call allowance, hawalipwi. Maskini za Mungu wale watu kule walikuwa wanapata dhiki sana. Nikawatetea wakawa wanalipwa. Lakini kuna jambo hapa katikati hapa, Wizara ya Afya kule Pemba ndio idara manini, na hapa Unguja kule wao wanasema hawapewi huku. Nazungumzia wakati huu, sizungumzia sasa hivi kwa sababu hayo niliyashuhudia mwenyewe. Walikuwa wanasema kule hawapewi hizo allowance kuwalipa madaktari, ukija huku hawa huku wanasema sisi tunapeleka kule. Kwa hiyo ilikuwa ni kizungumkuti, wanapata shida sana. Sasa hao ni wafanyakazi, kuna wananchi nao hawapati zile huduma kwa sababu hakuna specialist. Imetajwa idadi hapa, lakini asikwambie mtu anayekuhudumia zaidi ni ule mtu wako mwenyewe. Hawa wageni wanakuja na interest zao. Sisi,
Asante Dr. Shabani, asante sana. Muda mdogo sana, kuna watu watatu wanne tumalize, lakini sidhani kwa muda mnaotumia kama tunaweza kumaliza wote.
naomba dakika mbili.
Moja nakupa.
Moja. Haya, asante. Mnazi Mmoja kama wagonjwa wengi basi ambao wanahisi wana huduma zao zinachelewa, tunaweza kufanya fast track, tuliwahi kulisema ili mgonjwa analipia kidogo, watu wanachakarika jioni, wanamfanyia huduma, maisha yanakwenda fast track, baadaye iliondoshwa. Kuna jambo jingine, wanakuja wageni hawa elective students, ilileta ugomvi sana tulipolisema kwa uongozi, walikasirika, kwa nini tuwe tunalipwa? Wakatuambia sisi kazi yetu kusomesha, kufanya kazi, hii kulipwa pesa za ziada hakuna. Lakini haiwezekani usomeshe mgeni au mwanafunzi kutoka taasisi ya private ambaye analipia hospitali ya Mnazi Mmoja, alafu sisi tunaofundisha tuwe hatupati chochote. Ukiyazungumza haya wanakasirika. Na jengine nimeambiwa hapa short trainings.
Asante.
Kwa nini taasisi nyingine za serikali zinapata short trainings kwenda India, kwenda China, kwenda wapi? Wizara ya Afya hakuna hapo ni short trainings ambao wanakwenda nje, hakuna. Tunahitaji trauma center, tunahitaji good hizi inaitwaje, mambo ya majali ajali haya, emergency ambazo lazima tuziimarishe. Huwezi ukawa na referral hospital ambayo haina emergency facilities nzuri. Na la mwisho nimepewa hapo watu wa Mnazi Mmoja au wazalendo ambao wanafundisha SUZA, wana miezi 6 hawajalipwa, nasikia wameletwa wageni wao tayari wanalipwa. I hope I got it right. Yeah? Kwa hiyo wanalalamika, nimetumwa hii niwasilishe. Wana miezi 6 wao hawajalipwa, wameletwa wageni, kazi zao ndio hizo za kufundisha. Hawa wa hapa hawalipwi, wageni wanalipwa. Sasa nafikiri mwenyeji kwanza, au vipi?
Asante.
Mheshimiwa Rais,
Tumpeni muda aongee mwenzetu. Karibu.
tunashukuru sana kutaka kuonana na sisi. Hakika hii ni tunu ambayo wafanyakazi wa afya tulikuwa tunayo zaidi ya miaka 10. Miaka 10 ya utawala rais uliopita tuliomba kuonana na rais lakini hatukupata. Leo tuna furaha kubwa. Kwa sisi ni hili kwa sababu ni siku tulioisubiri kwa hali ya juu, si kwa sababu mheshimiwa hakutaka, lakini ile process ya kumfika ilikuwa ni kubwa na tukashindwa kumfika. Leo tunashukuru kwa kutualika. Na nisingefurahi tungeondoka hapa tusingezungumzia vifo vya mama na mtoto.
Asante.
Hatuwezi kuzungumzia huduma bora za afya kama hatujazungumza upunguaji wa vifo vya mama na mtoto. Hii ni sera ya dunia, ni sera ya Afrika na ni sera ya Zanzibar kwa pamoja. Na kigezo cha huduma bora za afya ni huduma bora kwa mama na mtoto. Wafanyakazi wanaofanya katika Kazi kitengo cha huduma na mtoto, Mheshimiwa Rais, wanafanya kazi kama mchwa, manesi, madaktari, waodali. Hakika mimi ni mkuu wa idara, kila siku nawaambia natamani ingekuwa mimi ndio naweza kuwalipa, ningewalipa, kwa sababu siwezi kufikisha shukrani zangu kwao. Wanajitoa, lakini kinachotukwaza ni uchache. Uchache. Tuna department zaidi ya 4. Tuna maternity ya zamani, tuna maternity mpya, tuna gaina, tuna Mwembeladu. Madaktari tulionao, tuna madaktari 9 wenye digrii. Sasa Mnazi Mmoja hatuna CO, tuna madaktari 4 bingwa wazao ambao tunajivunia. Hawa ni majembe yangu, na kupitia hapa napenda niwashukuru. Madaktari 9 hawa nazikamata idara 4 pamoja na manesi nilionao ni 80 tu, Mheshimiwa Rais. Manesi 80 hao ugawanyaji wao kwa shift wanaingia manesi 4, ambapo kila building lina unit karibu ya 5. Na hivyo basically kila unit inatakiwa at least kuwe kuna nesi wawili waweze kufanya good monitoring kwa mama kuhakikisha anazaa salama. Na mama na madaktari pia hao 9 hao hao wa Mwembeladu unit hizo 4 pamoja na Mnazi Mmoja wenyewe. Ilivyo hasa tukitaka kupunguza hivi vifo tuhakikishe tunawekeza katika human resource pamoja na vifaa tiba. Madaktari 9 hao Mheshimiwa Rais nashindwa kuwagawa. Kila siku mimi nikifika kazini na kamata kichwa napanga, wewe unakwenda wapi, wewe unakwenda wapi? Wakati hapo hapo natakiwa nipeleke daktari Mwembeladu. Mwembeladu imekuwa yatima. Mwembeladu imekuwa jumba bovu kwa sababu haiwezi kuwa hospitali kama hakuna madaktari na manesi wa kutosha. Watu wengi zamani wakipenda kuzaa Mwembeladu, lakini sasa hivi wanakimbia kwa sababu hakuna wataalamu wa afya wa kuwasaidia. Tungeomba Mwembeladu kuwe kuna madaktari hasa wanaoajiriwa wawepo Mwembeladu ambao wanaingia 24/7 kuhakikisha huduma zinarudi kama zamani katika hospitali ya Mwembeladu. Mnazi Mmoja hospitali wenye digrii moja, madaktari 9 hawanitoshi. Mimi ni hospitali ya rufaa Zanzibar nzima, hao Makunduchi, Kivunge, saa 24 nikienda kwangu napita fuoni, napita na namba sabini, nasimama pembeni najiuliza huyu anakwenda kwangu anakwenda wapi? Mpaka nipigiwe simu kashafika, ndo naongelea na safari au hajaja, kwa sababu tupo kidogo. Na sisi pia wake ni mama, tunahitaji kupata muda kupumzika na watoto wetu tukawalea, lakini kwa burden ya kazi tunaoifanya tunashindwa kupata muda wa mapumziko. Tunaomba tuongezwe idadi, ipo uwezekano wa kuajiriwa na wanao graduate wapo ni wengi. Kwa hiyo tunaomba waongezwe, na nasi 4 kwa shift, Mheshimiwa Rais, hawatoshi. Na ukiangalia mbali ya yote hayo, nitakutajia data vifo vya kina mama vinavyopungua. Mwaka jana 2019 katika kota tatu, Mnazi Mmoja kwa ndani ya miezi 9 ilizalisha watu 11,749. Mwaka huu toka Januari mpaka Septemba tumezalisha watu 10,905.
Daumu Kulthum, muda mrefu, wape na wenzako.
Naomba kidogo nimalizie.
Malizia, malizia.
Hai. Katika mwaka jana ukitizama idadi ilipokuwa vifo vya kina mama, sababu ni hospitali ya rufaa, ukitaja idadi itakuwa kubwa sababu wengi wanaokuja pale tayari na complications. Waliofariki mama ni 309, waliotoka rufaa Unguja na Pemba, Makunduchi wakifika pale end stage, lakini ndani ya mwaka huu ni ya 191. Tumepunguza by 40%, na hizi data zipo Mheshimiwa Rais, ukizihitaji tunazo data za kila mwaka tunahifadhi kwa ajili ya reference kuona how hard we are working to make our population healthy, pamoja na kuhakikisha tunaongezeka, tuko kidogo.
Asante.
Na yote hayo lakini na kazi tunazofanya na udogo wetu, matusi kwa wafanyakazi wa wodi ya wazazi, hakuna appreciation katika jamii. Wajamii wanaipasivu vibaya Mnazi Mmoja, huyo nasi mmoja ni monitoring mbili, huyu kadhaa, huyu kadhaa, huyu kadhaa. Lakini ukienda mitaani, subhanallah, matusi ni makubwa. Tunaomba tupate mwega na sisi wa kututetea, angalau mkiletewa zile makesi tusikilizeni na sisi upande wetu, mjue where we went wrong and where to correct in a good way, ambapo tutafikia katika consensus. Hii ni kwa ajili ya kupelekea mbele taifa letu na sio kurudisha nyuma.
Asante sana, asante sana,
Na isitoshe nao tunafanya kazi masaa 24.
asante sana Dr.
Masaa 24 hatupati hata muda kutoka nje kwenda kununua maji wala chakula usiku mchana. Mnazi Mmoja hakuna kantini.
Kuhakikisha watu wanapata huduma za msingi ikiwemo kula na maji ya kunywa. Wallahi wafanyakazi wanafanya kazi, hata yale maji ya kunywa ndani ya maodi hakuna. Saa nyingine kwenye mifereji hayatoki. Umefika wakati mimi kuna siku ishakwenda Miembeni pale usiku saa 6 kununua chipsi. Nimetoka na dereva ambulance, mtu mzima na familia yangu, kwa sababu hakuna chakula, hakuna kantini. Tunahitaji na kantini ambayo ina operate 24/7 kwa ajili ya wafanyakazi wanaokaa call, ili kuwapunguzia kuhangaika usiku wa manane, wale wanatakiwa wakae ndani ya hospitali. Vingine, ili tupunguze vifaa tiba, tuna vifo vya kina mama, tunahitaji uwepo wa vifaa tiba hasa kwa hali za dharura. Jamani, ujauzito si maradhi, lakini tusipokuwa makini watakufa ndugu zetu kila siku na watoto wetu wachanga. Haiwezekani mama anatoka Makunduchi au katoka Tumbatu kaja kujifungua Mnazi Mmoja, anafika emergency, unataka kwenda na theater usiku wa manane, hakuna nyuzi. Unampigia simu jamaa yake, niletee nyuzi. Unapiga simu Bohari, hakuna nyuzi. Unapiga alimradi ni usumbufu, na tunaambiwa matibabu bure. Kweli serikali inajitahidi kununua vifaa vingi, lakini hivi vifaa vipatikane kwa wakati na kwa kutosha. Na hakika tutizame kabisa, tuna delivery ngapi kwa siku? Tuna around 50 delivery Mnazi Mmoja peke yake, 50 delivery to 60. Katika high sasa tunafika 60 delivery per day. 60, 60 si mchezo kuzaliwa katika unit moja. Vifaa vinatumalizikia ambapo tunashindwa kuokoa maisha ya mama na mtoto kwa sababu tu cha kitu cha shilingi 10,000 pengine. Tunaomba tutizame kwa jicho la huruma wodi ya wazazi. Tunaweza. Kifo cha mama na mama akifariki, nawaambia kila siku, si mama tu wanaofariki, lakini na watoto waliobakia nyumbani wanabakia wakiwa. Hakika tutizame vifo vya mama kwa jicho la huruma, tuhakikishe service ya huduma na ya mama na mtoto inakuwa priority. Asante.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa hotuba zako. Nafasi ya kupongeza ni leo, sitokuwa na nyingine. La pili, tunatoa thanks kwa CMZ kutujengea jengo la macho, lakini tuna matatizo yetu. Pamoja na kuwa ulikuja uliona theater, lakini na sisi wafanyakazi wa chini bado tuna matatizo yetu. Mimi ni muuguzi, niko pale kwa miaka miwili kama na siku kadhaa. Nilianzia Mikunguni, sasa hivi tumeshift tumekuja hapa. Tuna matatizo kama ni upande wa uuguzi, hatuna ofisi. Tuna open space tu pale tunakaa. Open space ile ilikuwa haina tafeni, Mheshimiwa Rais. Unakaa hujui ukae juu ya meza, hujui ndio ukakae varanda, huko kupita joto kwenda mbele. Tumepiga kelele, tumeletewa mzinga pata hapa. Mzinga huo ukiufungua karatasi zote kazokote varanda. Ukiuacha huwezi kufanya kazi, utawashwa kwa joto. Tunaomba msaada wa ofisi, tupatiwe kama ni manesi, tuwe na ofisi yetu. Jengine, Mheshimiwa Rais, kila ni kitengo tunakuwa tuna matatizo yetu, wakumpa matatizo yetu hatumjui. Viongozi hawatupitii kuja kutusikiliza shida zetu. Tulikuwa tuna shida zetu pale mpaka nikamkamata mkono afisa utumishi siku moja chini. Afisa utumishi, tunakuomba kitengo cha macho, tuna matatizo, wa kutusikiliza hatumjui nani. Kwa hiyo tunaiomba nafasi uje tusikilize, hatukumuona. Nikaona hata bado sijachoka, nimemtafuta metroni, nimemhadisia tuna matatizo kitengo cha macho. Alhamdulillah, kaja katusikiliza, ingawa hatukupata nafasi ya kuongea mengi. Mimi nilimkamata mkono nisikilize angalau hili langu moja, nimekuja na 11, lakini nisikilize hili moja tu, mengine basi ndio sina muda kusikiliza. Nikamwambia kuhusu madaktari kuingia koli. Kweli madaktari watu kidogo, hata sisi tunawahurumia. Lakini je, wakati tunaokwenda nao huu Mheshimiwa Rais wa kutumbua, anakuja mgonjwa tunamueleza nini wakati daktari hayupo? La kulisevu wewe unalisevu wewe. Alhamdulillah, unamsaidia anaondoka harudi. Kuna jingine lazima mwite daktari. Unamwita daktari, umempata once through telephone, humpati tena. Tunaomba msaada, wawekewe mazingira ambayo itawafanya wawe na hamu ya kazi yao. Pengine kuna vitu vinawafanya wasiwe na hamu na ile kazi, wanachoka, na kwa kweli wanachoka kweli. Anakuja pale saa 1 mpaka 9:30, 9:30 sijui saa ngapi, saa 10 natakiwa awepo, alale, aamke, aendelee na kazi. Naomba mazingira yao yaboreshwe na sisi tupate amani zetu, kwa sababu kuna watu wanakuja ananijua mimi ni nesi, si daktari, huna cha kumdanganya. Kaingia mchanga utamfanyia irrigation, utamsaidia na chochote, nenda nyumbani. Kuna jengine si la kumfanyia irrigation, lazima umpate daktari, na watu wote sasa hivi waelewa, tutakuja kupigwa manesi. Na wengine aliona yule kakaangu tukipigwa hatutakubali, ndio maumbile yetu tayari tumetumbuliwa. Kwa hiyo tunaomba hili suala tuwekee sawa, Mheshimiwa Rais. Hicho ni cha pili. La tatu, Mheshimiwa Rais, jumba ni zuri linang'ara, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipeni, lakini hatuna equipment za kazi. Sindano tunakwenda kwa mgonjwa tunakamata mkononi, ni aibu.
Mimi binafsi yangu naficha ficha, maana napita na nesi mjua na education au hana, sijui ataniambia kama unavyofanya sivyo ama ndivyo, sijui. Hatuna instrument hata moja. Unakwenda kuchoma sindano, sindano kupata mkono, tuna kidney dish hii moja na siku nyingine huioni. Daktari anataka hiyo hiyo kwenye room ya daktari, manesi tunaitaka hiyo hiyo. Hiyo hiyo kidney dish moja. Tunafanya kazi vipi? Tunapitiwa, andikeni vifaa ambavyo hamna, andikeni vifaa, lakini hatuvioni. Vinaishia wapi? Jengine tuna ukosefu wa daktari nani rais, hatuna hata friji, na pale wanagonjwa wanakuja wagonjwa wa diabetic, wana insulin zao, wana salatan zao, zote zinataka zilale katika baridi. Tuna kifriji kimoja ambacho mimi nikifesi tangu Mikunguni kidogo, tumegaiwa na relative. Sasa hivi kimeshabomoka, kimekuwa cha kumbesa. Na kama huamini, ukipata nafasi njoo kione kabla hatujaleta chochote kingine kutoka ile. Ni shida kwa kweli. Hatuna troli, kama ni wauguzi tuna troli hii moja. Tumewekea mizigo yetu yote, boxes nini nini nini. Kwa hiyo ni kienyeji tu. Mimi nafikiri baada ya kutibu macho tunaumbua macho watu. Sasa hivi mimi niko night shift. Hii leo nakwenda kumaliza last day, lakini nimesema nisipitwe. Jana mwisho nimelala, nimeamka asubuhi sina syringe hata moja. Kwa hiyo sikutoa Oframax kwa mgonjwa hata mmoja, sikutoa dexamethasone kwa post operative, sikutoa hata kwa mtu mmoja. Nimewachia watu asubuhi wakasafi, watu watapata syringe watajua wao. Kuna siku unaamka huna glove hata ile moja, Mheshimiwa Rais. Asubuhi nafikiria nitawaambia wenzangu vipi sija clean macho kwa wagonjwa post op, watanielewaje? Una imani yako ya kazi, unashuka unamfuata jirani unakwenda kumuomba. Huna imani ya kazi, unakaa kitako. Na most of the nurses sasa hivi tuko design ya kukaa kitako. Serikali yenyewe inatufanyia mazingira magumu kweli, lakini tuliposoma tuliambiwa kuna kitu kinaitwa improvisation. Jitegemee, shuka nenda kwa jirani, mtume udali wako, enda kaombe, timiza wajibu wako. Hiyo sasa hivi Mheshimiwa Rais hakuna. Na viongozi tunao, tuna maoveroli, lakini wanapita tu wakikusanya vya juu juu, ndani ndani, jamani havionekani. Tuna baraza la uuguzi. Chengine swala la madawa, Mheshimiwa Rais, kwa kweli sasa hivi kila mtu ana pull up socks yake. Anakuja mgonjwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, dirisha letu haina mfamasia, wapi tunapata dawa? Na dawa za macho ni pale tu zinapotoka. Tunarushiana paka wa uso, mwandikie wewe akanunue. Mwandikie wewe. Kila mmoja anaona hili jipu. Ana mtu wake huyu, ana mkuu wa mkoa, akampigia simu, nimeandikiwa dawa nikanunue. Na wewe umesema sasa hivi kwenye uchunguzi mtu anakuwa nje ya kazi, hatuko tayari. Kwa hiyo tunaomba dawa kitu cha mwanzo kiwepo. Shida nyingine Mheshimiwa Rais tulionayo, IWOD, tumekuwa wenyeji sasa hivi wa kufanya kambi. Alhamdulillah, wazee wetu sasa hivi wanafanya surgery kwa wingi, tunashukuru. Na tunajua kumbe population nyingi iliyokuwa nje wana matatizo ya macho. Lakini Mheshimiwa Rais, masikitiko yetu, watu wote wa IWOD wamenitoa mimi muhanga, kila mmoja anaogopa kusema, lakini mimi nimejitolea nitasema. Kambi Mheshimiwa Rais inataka preparation, tutayarishwe sisi kwanza kisaikolojia. Hatuna mtu ambaye anatupa taarifa. Jamani nyewe kesho kutakuwa kuna kambi. Hiyo the first one. The second one, hatuambiwi kama hii kambi ina malipo, atakayelipwa ni fulani na fulani atakao halipi. Hatujui. Tunafanya tu kazi kiza. Ikifika siku ya malipo watu wanaitana chini kwa chini, wengine wanaishia wanalia. Kuna siku tulifanya kambi, mkuu wa kitengo alizisoma huzuni zetu ya kuwa kulipwa, migongo inatuuma kwa kutoa Oframax IV. Night staff unaingia alone peke yako. Ati kuna msemo IWOD hakuna kazi. Jamani, IWOD kazi zipo. Mimi nilikuwa nikiona manisha zangu wavivu, mgongo kiuno, mgongo kiuno, na mimi tayari wimbo wa taifa nao. Tangu ninakuja IWOD zinafanywa surgery watu tele, wewe mtu nesi wa usiku unaingia peke yako, unatoa Oframax, unampa kwa kuinama mpaka unavuta stuli mpaka unamta yeye ofisini, nifuateni, ushachoka huwezi tena. Yakisha malipo hakuna kwa wauguzi. Juzi imefanywa kambi, wafuasi wameambiwa hamna kula, mtalipwa 50,000 kwa siku, resulting wanakulipa 30,000. No food for food day, hakuna hata maji ya kunywa. Wamelia wamepata 30 30, nalo waliahidiwa 50. Tunaomba mvumbuzi wa hili swala. Jingine, Mheshimiwa Rais, uongozi mrefu Mnazi Mmoja, kila mtu kiongozi, kitengo kina overall.
Kitengo kina mkuu wa kitengo, kitengo kina in charge, kitengo kina msaidizi in charge. Nani ataingia shift, Mheshimiwa Rais? Sisi sasa hivi above 50 tunahitaji kupumzika, tugawane majukumu ya kazi. Nafikiri mkuu wa kitengo na in charge ametosha katika environment. Hawa wengine tupigie jembe wote waingie shifti. Na chengine tusaidieni na night allowance. Mheshimiwa Rais, ataingia mpaka mlemavu alikuwa hawezi kuingia night, ataingia maana kuna pesa. Lakini hivi hivi tu tutaumia sisi kwa sisi ambao hatuna rafiki bosi wala hatuna shoga bosi. Lakini mwenye environment hiyo tayari kesha save life, haingii. Aidha atapewa overall, atapewa position yoyote, alimradi tu amesha save. Na mtu anakuambia nakwenda kusoma niepukane na shift, na hawa wanarudi kusoma wapange shift. Kwanza wanakwenda kusoma, changes hatuzioni, madudu matupu. Kama tunamwanika in charge, bora mimi nitaikwa in charge. Na karudi kusoma na master na degree, hawana ila nyodo tu kwa wenzao, hawana chengine. Lakini ukitizama ni empty head. Unaingia ndani ya wodi anakunyari, maana wewe umesoma zamani tangu sebeni au umeanzia na nini bweni, anakutizama kama si lolote si chochote. Jaribu kusalimia ugeni cooperation, hana muda hata kukuitikia. Kwa sababu gani? Yeye kaitwa diploma, kaitwa degree ama na master. Tutakuja kwa kama daktari, jamani, tumefanya kazi na kina Dr. Shabani. Jana nimediscuss kwa watu. Jamani, tumefanya kazi na madaktari kwenye French. Mpaka leo tunaotamani kina Dr. Shabani. Aliniambia Mariam, Mnazi Mmoja shanitosha. Enzi tulizofanya kazi na nyinyi sio sasa hivi. Kwa hiyo nikifika 55 naacha kazi. Limenisikitisha kwa kweli. Kwa sababu hakuna quality niliyoiona kama Dr. Shabani. Kama kuna sense naomba mpatie. Madaktari sasa hivi wengi wao tuna hofu naye, hata kama unaona wewe mwenyewe unachungulia yuko nani? Unashindwa kumkabili, lugha atakayokutolea anaijua na anakujua ni mfanyakazi mwenzio. Kuna siku nakwenda daktari, nimechukua rights zote, nimewaomba wale waliokuwepo pale. Ni client from outside. Naomba, nimekuja na result tu, hata mgonjwa wangu sikumchukua. Wamenikubalia. Thanks God. Nimeingia daktari kanifukuza kama mbwa. Siwezi kusahau. Kisa kumfuatilia kasoma China na master kutibu moyo. Hapa Mheshimiwa Rais ndio nikasema ule msemo wa Kiswahili, kila ukizidi kusoma ndio unapokuwa mjinga. Hii nakubali. Jengine Mheshimiwa Rais, kwanza unilinde na uhamisho. Jengine Mheshimiwa Rais, tunafanya kambi na tarehe 8 next month, ndio nitakwambia hivyo hivyo, tunasikia lakini ripoti hatupati. Tukimuuliza bosi, mimi mwenyewe sijaambiwa. Jamani, mbona tunatatanishana, tunakaa katika mazingira magumu? Kwani ni kitu simple tu. Na tuambiwe Jumatatu, jamani, nyewe kutakuwa na kadha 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 kadha. Aidha tunalipwa ama hatulipwi. Tunajituma kwa nia kwa tunalipwa, at the end hatulipwi. Kila mmoja anatafuta physiotherapy kwa katiliwe mgongo. Pesa wanachukua wakuu wa vitengo na atakaowataka wao wenyewe. Tumechoka na hii hali. Mimi juzi nimeletewa 50,000 katika kambi yako uliokuja kuiattend Rais. Najua ile nilikuwa nakatwa mdomo, lakini mdomo wangu mimi haukatiki kwa pesa. Wangu nakatika kwa right. Preparation mbovu katika nani kambi. Wagonjwa wanafanywa operation wanaishia kusimama, Mheshimiwa Rais. Jengo ni dogo, namba ya surgery inayochukuliwa ni kubwa. Wewe mwenyewe unatoka mgonjwa kaondoka kenda surgery tu karudi kitanda cha kwa mwingine, anakulalamikia unamfanya nini? Unakata kona unakimbia. Huna cha kumfanya. Juzi imefanywa kambi, nguo alizovaa watu hazikufuliwa, wamevishwa watu wengine. Sifichi, sikupenda, limeniuma. Kwa nini preparation haifanywi Mheshimiwa Rais? Wako kwa jamaa wanatoka migombani hawaelewi. Tutakwenda kuulizwa. Sijui kama ndio maisha. Jengine la mwisho, nisikuchoshe Mheshimiwa Rais, nataka nipenye kwenye utumishi. Mimi na miaka 25 ya kazi Mheshimiwa Rais. Nimekula pesa likizo mara hii moja. Na hiyo moja yenyewe nimepita panya road. Ndio nimeipata. Hebu watufahamishe zinakwendaje hizi pesa? Tunatiliwa saini kunakohusika ama inakuwaje? Au wengine hatuna haki? Na utaratibu wa barua la likizo, tunaandika barua za likizo, tunatarajia wakuu wetu wa kazi barua zifuatilie. Unakaa kitako mpaka deti uliyoiomba inapita.
Ukimuuliza in charge barua yangu vipi, anakwambia fuatilia mwenyewe. Nifuatilie mwenyewe sana, nafuatilia. Naanza kwa metroni. Ukaenda kwa metroni anakwambia naye bosi wako in charge. Unafanya kama mtoto mdogo jamani. Huu uongozi wa aina gani Mheshimiwa Rais? Tumechoka kwa kifupi, bora tu niachie.